Naam, barabara kabisa. Hujambo shabiki mtazamaji wa P.I.TV, tunatumai kwamba mahali popote mulipo mnaendelea salama. Ni shangwe kwa vigeregere tukiwa hapa studioni ambapo tunakwenda kuangazia kwa ujumla mambo yanayohusiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nchi ya Burundi tangu ijiunge na Afrika Mashariki mnamo wa mwaka wa 2007 ni mara ya kwanza rais wa Burundi aweze kuchukua na wadhifa huo wa kuongoza Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza. Kwa hivi sasa tunakwenda kutazama, je, ni faida zipi nchi ya Burundi itafaidika, na hivi karibuni Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo iliweza kujiunga, je, itafaidika kivipi na hasa raia wa nchi hizo mbili? Kama mnavyoona hapa studioni niko pamoja na vijana wapambe kabisa, unaona kama wamependeza. Na kabla ya kukita mizizi kipindi chetu, basi ni wasihi waweze kujitambulisha ili muweze kuwafahamu. Karibuni sana, nikianzia kwenye mkono wangu wa kulia.
Binafsi naitwa Dusa John Banza.
Karibu sana.
Asante.
Na wewe?
Asante sana, naitwa Pastor Meshack Nsengiyumva.
Katika maisha yako wewe unafanya nini?
Mimi najishughulisha na uchambuzi wa kisiasa na ninadili na matatizo ya kisaikolojia, ndio mambo ambayo nimesomea.
Ndiyo. Na tumesikia kwamba wewe ni mchungaji.
Ya, mimi pia niko namalizia chuo kikuu nafuatilia mambo ya uchungaji ambayo kwa Kiingereza inaitwa ni Theology and Religious Studies. Ya.
Okay, asante sana. Basi nikianzia kwa Meshak. Hivi Burundi ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tangu mnamo wa mwaka 2007, na kwa mara ya kwanza rais wa Burundi ndiye anaongoza jumuiya hiyo. Je, ni fursa zipi raia wa Burundi watakazozipata au wanakabilia kuzipata?
Asante sana kwa swali hilo. Nataka tu niseme kuwa umoja ni nguvu. Hivyo ndivyo wakati nchi zinaamua kwenda kwa pamoja, zinakabiliana na shida yote kwa pamoja, huwa kuna kitu ambacho wanafaidika. Sasa kitu ambacho kinapatikana kwenye miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki, Burundi tu kuwa mwanachama naye lazima na hicho kitu naye akipate, pamoja na mambo ya kuingiliana, mambo ya biashara wanafanyia kwa pamoja, mambo ya nini, yani nchi moja ya Afrika Mashariki isonga mbele ni kama hizo nchi zote ambazo zinafanya Afrika Mashariki nazo zinasonga mbele. Asante sana.
Dusa Banza, umesikia maoni ya Meshaki. Wewe kwa maoni yako unaona kwamba ni faida zipi?
Kwanza kwa upande wangu ninamshukuru kwanza Mungu kwa nafasi ya pekee ya kuweza kuwa mahali hapa, kuwa katika kipindi hiki. Binafsi mimi nimefanikiwa kutembea tembea kidogo kwenye nchi hizi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo ninaposemea faida, nitazungumzia faida kulingana na yale ambayo mimi niliyaona kwa upande wangu, tofauti na zile faida ambazo unazisikia kwa watu kwamba kuna faida ya hivi, kuna faida ya hivi na haujazionja. Binafsi mimi naona kuna faida mbili kulingana na namna ambavyo mimi niliona. Ya kwanza ni fursa za kielimu. Ni kwamba wengi sana sana wanafunzi wamekuwa wakinufaika na elimu tofauti tofauti za nchi jirani jirani, kwa nchi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwenye sekta ya elimu. Kwa mfano Kenya, tunaamini ya kwamba Kenya ni miongoni mwa nchi ambazo elimu yake iko juu kidogo tofauti na nchi zingine za Afrika Mashariki. Watu wengi wamekuwa wakienda kupata elimu nchini Kenya. Nina rafiki yangu mmoja nilisoma naye chuo Kampala. Yeye aliwahi kupata scholarship ya kusomea masuala ya IT Kenya.
Alikuwa ni Mganda?
Hapana, alikuwa ni Mrundi. Ya, tulisoma naye, baada ya kumaliza aka apply ile scholarship, akapata ile nafasi ya kuelekea Kenya kwenda kufanya masters. Kwa maana yake ni kwamba unaona hiyo ilikuwa ni fursa. Laiti kama pasingekuwepo na umoja huu, hizi fursa zisingekuwa zinafanya nini? Zinapatikana kwa urahisi. Pili, Burundi inanufaika kwa sababu unajua Burundi ni miongoni mwa nchi ambazo zinatumia lugha ya Kifaransa, ambapo lugha ya Kifaransa kwa upande wa tunasema upande wa kibiashara, ile interaction, business interaction ile, Burundi tunatumia sana lugha ya Kiingereza, hatutumii Kifaransa.
Ndiyo.
Yaani Kifaransa hakitumiki sana kama ilivyo Kiingereza. Kwa hiyo kwa kitendo cha Burundi kuwa ndani ya Umoja wa Afrika Mashariki Na kupata zile chance za wanafunzi au watu wake kupata elimu kwenye nchi zingine zinaipatia chance ya kunufaika na hii lugha ya Kiingereza. Nina rafiki yangu mwingine naye alisoma chuo kikuu Muhimbili Tanzania pale Dar es Salaam, na ni Mrundi na yeye.
Mtanzania.
Yeye alifanya degree yake pale ya masuala ya udaktari. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo na yeye kuna manufaa aliyapata. Hata ndugu yangu hapa na yeye anasomea Kampala, maanake na yeye kuna manufaa anayapata. So unaona mfano kama huyu anasomea teolojia, ni watu wachache sana Burundi ambao unakuta wamesomea masuala ya uchungaji, kwa sababu chuo cha uchungaji hapa hakipo. So unaona faida ya kwanza hiyo, huku hakuna chuo cha theolojia, lakini huyu ana theolojia kawazidi wachungaji wangapi Burundi?
Hakipo kabisa. Kibao.
Maanake huku kuna manufaa anayo, akizungumza teolojia anaifahamu. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuwa na ule mwingiliano kinaipatia fursa nchi ya Burundi kunufaika na faida ambazo nchi nyingine inazo. Faida ya pili ni ya kibiashara. Moja ya watu ambao wamekuwa wakifanya biashara na nchi za jirani ni Burundi. Cha kwanza, inanufaika kwa aina mbili. Moja ni kuuza bidhaa zake kwa nchi jirani. Kipindi cha nyuma wakati wa utawala wa Rais Pierre Nkurunziza, sijajua kwa sasa hivi, kuliwahi kufungwa mpaka kati ya Rwanda na yani waliweka katazo la mahusiano ya kibiashara kati ya Rwanda na Burundi, jambo ambalo lilisababisha mdororo kidogo wa uchumi kwa watu ambao wanaishi pembezoni mwa nchi ya Rwanda na Burundi.
Na Burundi. Mgogoro wa uchumi.
Kwa hiyo kwa kitendo cha kuwepo ule umoja wa Afrika Mashariki, ule umoja kinasababisha kuwepo kwa ile interaction ya kibiashara kati ya nchi na nyingine.
Na nyingine.
Kwa hiyo kuna kunufaika na pesa za kigeni kama za Rwanda. Tanzania pale Warundi ni wengi sana ambao huwa wanafanya biashara, wananufaika hata na bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam ni miongoni mwa bandari ambazo zimekuwa zikitumika na nchi za Afrika Mashariki, na wengi wananufaika sana na ile bandari kwenda kuchukua bidhaa kule ni wengi. Mimi na marafiki wengi sana wanachukua vitu Tanzania wanaleta wanauza. Kwa hizo ni faida. Kama usingekuwepo umoja huu, pangekuwa na ugumu wa kuingia kwenye nchi nyingine na kufanya biashara.
Nyingine.
Asante sana Dusa. Basi nikija kwa Meshak. Dusa amekwisha zungumzia faida ambazo Burundi inazipata. Nafikiri kwamba ni tangu Burundi ijiunge na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivi sasa rais wa Burundi au Burundi inachukua uadhifa huo, faida zitakazoziongeza ni zipi?
Asante sana kwa swali hilo. Kwanza niseme kitu kimoja. Wakati mtu anasimamia uongozi, yale mawazo yake pamoja na fikra zake pamoja na ndoto ambazo anazo ndizo anatimiza katika ule uongozi wake. Sasa ikiwa Burundi sasa ndio inasimamia huyo uongozi wa Afrika Mashariki, lazima yani maoni ya rais ndio atimie kwenye nini, kwenye Afrika Mashariki. Ngoja nikupe mfano. Nchi jirani hapa ya DRC Congo. Sasa hizi unajua kuna migogoro ambayo ilikuwa kuna mavita, kuna makundi ya waasi wanapiga vita.
Ndiyo.
Ina maana ingekuwa rais wa Burundi hatamani vita ile imalizike, haingemalizika. Lakini sababu sasa hizi yeye ndio rais, ndio anasimamia uongozi wa idara ya Afrika Mashariki, lazima yeye na vita hivyo vya DRC ni kama vita vya Burundi, sababu jirani akiwa na shida lazima na wewe shida iwe ni yako. Sasa hizi ndio maana unaona rais wa Burundi anajaribu kufanya iwezekanavyo ile vita isimame ili wana Kongo waishi na nini kwa amani. Sio hivyo tu, na kulingana na kitu ambacho kinaitwa geopolitics, lazima kitu ambacho anakiona maoni yake ndio lazima yatawale, hata kama sio yeye ndiye anachukua hatua, lakini yeye ndio anachukua sheria ya mwisho kama rais. Ya hapo Burundi lazima ifaidike kitu fulani, sababu mawazo yake ndio yataongoza, sababu yeye ndio muongozi. Asante sana.
Kwa sasa wewe unasomea huko nchini Uganda, kule katika chuo kikuu cha Bugema. Kweli wewe pamoja na wenzako Warundi ni wangapi?
Warundi tunazidi kidogo 30, karibu 40.
Asilimia?
Hapana. Yani idadi ya namba ya Warundi ambao wanasoma Bugema ni 40. Yeah.
Kwako sasa wewe faida unaweza kutuambia umekwisha zifaidika ni zipi kabisa?
Faida ngoja niseme sana sana kwa vijana. Unajua kuna mambo ambayo unaita ya visa, kibali cha kuishi sehemu ambako unaishi.
Aha.
Yaani ukiwa unatoka katika nchi ya East Africa. Kwa mfano Uganda ni miongoni mwa nchi ya East Africa. Mimi kama Mrundi nikiwa huko, sababu tuko kwenye East Africa sisi wote Uganda na Burundi. Nikifika huko hakuna, yani kibali sikinunui pesa na kipewa bure, sababu mimi ni kijana wa nani? Wa East Africa. Nakumbuka DR Congo before haijaingia kwenye East Africa, kila mwaka walikuwa wakinunua kibali cha kuishi Uganda $100 kwa kila mwaka. Yaani ili wao wakubaliwe kuishi Uganda lazima walipe pesa za kibali. Lakini mimi kama mwanafunzi lakini wa East Africa natumia tu kuapply online, na apply napata hicho kibali kwa bure bila kulipa. Mwana DRC kuingia tu mpakani kuna pesa $50 alikuwa akilipa mpakani kwenye immigration ya Uganda. Sababu alikuwa nini? Alikuwa hayuko kwenye East Africa. Lakini saa hizi Wanakongo wanajivunia sana. Saa hizi hawalipishwi pesa hizo sababu ni nani? Ni wanachama wa East Africa. Sasa kuna mambo mengi ambao wanafaidika, na ukumbuke wakitoka kwao DRC wakiingia Uganda kusoma, ujue kuna kitu ambacho wanakifuata pale. Moja, elimu haina bei ya juu. Pili, elimu ni ya ngazi ya juu. Sasa wakifika pale wanatoka DR Congo ambako wanasema kwenye system ya Kifaransa, wanaingia Uganda ambako wanasema kwenye system ya Kiingereza, Kiingereza ambacho kinatawala dunia. Watafaidika kwa njia moja ama nyingine. Moja, kupata ile elimu ya juu; mbili, kupata ile lugha ambayo ni lugha ambayo itawasaidia ili waweze kuishi ulimwengu kote. Asante sana.
Wow, asante sana. Ndugu watazamaji wa P.I.TV, ninawakumbusha kwamba mnaendelea kutufuatilia tukiwa pamoja na vijana wakitoa maoni yao kuhusu faida za kuingia kwenye Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mnaendelea kutufuatilia kwa karibu, na mkitaji vipindi vyetu mbalimbali mnaweza kuvipata kupitia tovuti yetu, channel yetu ya YouTube Peace International TV, maridadi kabisa kutoka hapa Bujumbura. Nirudi kwa Dusa Banza, tayari wewe umesema faida mbalimbali. Kwa sasa tukizingatia biashara, kumekuwepo na sakata au sekomoko baina ya nchi za wanachama za Afrika Mashariki, pengine kumekuwepo na kufungwa kwa mipaka, unakumbuka kati ya Uganda na Rwanda, kati ya Rwanda na Burundi. Kwa hivyo sasa mambo hayo yanaathiri kivipi raia wa Burundi au wa Afrika Mashariki kwa ujumla?
Watu wanasemaga mahala ambapo pana faida huwa hapakosi hasara. Ni kweli, pamoja na kwamba Umoja wa Afrika Mashariki unainufaisha sana Burundi, na sio Burundi peke yake, ni karibia nchi zote za Afrika Mashariki zinanufaika. Lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo laiti kama zingaliondolewa ingalileta ule ufanisi wa Umoja wa Afrika Mashariki. Cha kwanza ni ule ushindanaji wa soko ule wa kibiashara, kutengeneza bei ambazo ni rafiki kwa wengine. Unajua kuna mwingine anapoandaa bidhaa yake kwenda kuiuza nchi nyingine, anaiuza kwa gharama ambayo ni kubwa kwa sababu inatoka kwenye nchi yake. Lakini laiti kama tungekuwa tunaangalia ule umoja wetu wa Afrika Mashariki kwa sehemu nzuri, ingalisaidia. Kingine umesema kwamba vikwazo kama vile vya kufungiwa mipaka, vitu kama hivyo, kwa namna moja ama nyingine vinaleta athari kubwa, kwa sababu kuna watu wanafanya biashara. Unaona, kuna mtu ili afanye biashara aendeshe maisha yake, anategemea apate mzigo kutoka Kampala, apate mzigo kutoka Nairobi, apate mzigo kutoka Dar es Salaam, umfikie ndipo afanye nini? Afanye biashara kwa wengine, auze. Sasa unapotokea swala la kufungiana mipaka, mara nyingi kuna kuwaga na gharama kubwa sana ya kuingiza mizigo. Sio hilo tu, mimi niliwahi kushuhudia, kuna mtu aliwahi kutokea Tanzania anaingia Burundi, tuko pamoja, sio tu Tanzania tu peke yake, akaingia na godoro, lilikuwa godoro.
Ndio.
Alivyofika mpakani akaambiwa, bwana, hili godoro inabidi ulilipie. Sasa akaambiwa nalilipia shilingi ngapi? Akaja kutazama gharama ambayo alinunua na gharama ambayo alitakiwa kulipia ule ushuru, akaja kujikuta Ni afadhali lile godoro, yani ni afadhali lile godoro, yani angaliliacha pale pale. Sijui umenipata.
Nakupata.
Ni afadhali angalinulia sehemu nyingine au angaliliacha. Kwa lile godoro lilibidi aliunguze moto kwa sababu halikuwa tena na faida kwake. Ukiachana na hilo, mimi wakati nakuja, natokea Tanzania nakuja, na mimi nilipatwa na changamoto. Ndizo zile changamoto tunazosema kwamba Umoja wa Afrika Mashariki lazima ifikie mahala zitatue. Mara nyingi kila nchi huwa inatengeneza baadhi ya vimitego vya kiuchumi kwa ajili ya kujinufaisha kwa nchi nyingine, sana sana kwenye masuala ya kodi kwa nchi nyingine. Mimi wakati nimefika nilikuta kuna utaratibu wa kupima COVID-19 ile corona.
Mm.
Wakati nimefika kwenye kupima corona ulikuwa unalipia dola 50.
Mhm.
Ni dola 50. Ambao dola 50 ni sawasawa kwa pesa za Kirundi shilingi kama 49,000 50 hivyo.
Ndiyo.
Unaona gharama kama hiyo, pesa kama hiyo kwa ajili ya kupima tu. Ni nusu ya nauli ya kutoka nchi moja kwenda nyingine.
Nyingine.
Lakini mimi nilikuwa na tayari nimeshapima COVID Tanzania. Nilikuwa nimeshapima COVID na nina cheti cha kupima COVID. Nilipoonyesha walikikataa kile cheti. Maana natakiwa kupima nipatiwe cheti kingine. Lakini haikuwa kupima kupatiwa cheti kingine, ndio ile tunasema kunufaika. Kwamba hapa tunanufaika vipi na nchi nyingine. Kwa hiyo kuna vikwazo kama hivyo ambavyo vinajitokeza ambavyo lazima ifikie mahala. Kwa mfano kama sisi ndio wenyekiti wa Afrika Mashariki, tuonyeshe mfano kwamba sisi hivi vitu inabidi visimame, hivi vikwazo lazima tu visimame ili watu wanufaike na Umoja wa Afrika Mashariki.
Kwako Meshaki, tunasikia kwamba Warundi wanaoishi katika nchi mbalimbali huwa wanachukuliwa vibaya. Kwako huko Kampala unachukuliwa kivipi na wenzako?
Ya kwanza tunastahili kujua kitu kimoja. Kuchukuliwa kwa mtu mgeni kwenye nchi geni inategemeana kwanza na utaratibu wa nchi hiyo. Lakini kulingana na ambacho nimeshakiona Uganda ama Kampala, yani ukiwa tu ni unatoka kwenye nchi ya East Africa, yani lazima uchukuliwe vizuri tu kama mtu mwenyeji wa hapo sehemu hiyo. Ni kweli wakati upo Kampala, ile mambo ya kuwa kama mgeni hiyo haikosi, lakini wanakupea heshima yao kama mtu wa mwanachama wa East Africa. Sasa kulingana na mambo hayo Kampala sijawahi kuyaona, na hiyo ni pia kitu kizuri kwa miongoni mwa East Africa, sababu watakuona kama mwananchi wa hapo, hata kama utakuwa huko mwananchi wa hapo, sababu wakisema East Africa ina maana hiyo ni nchi moja. Sasa hata kama unakuwa hauko mwananchi wa hapo Uganda, wewe unaona unasema anatoka Burundi naye ni mwana wa East Africa. Watu kutoka Sudani huwa wanakusanyikia Kampala, wakimwona sema huyu ni mwana wa East Africa. Watu kutoka Rwanda vile vile, watu kutoka Tanzania sema huyu ni mwana wa East Africa. Sasa hayo mambo, kuna mambo ambayo mzungu kwa mfano kutoka huko Ulaya akifika Uganda, kuna pesa nyingi ambazo atazilipa. Mimi mwana wa East Africa sitalipisha hiyo pesa, sababu mimi ni mwana wa East Africa. Asante sana.
Kwako Dusa, tumesikia dukuduku hivi karibuni kwamba kuna Warundi wanafanya biashara ya rejareja, wanachukuliwa vibaya wakiingia Tanzania, wakijaribu kuvuka wakiingia Tanzania. Kweli wewe umewahi kusikia dukuduku kama hizo?
Mimi nimefanikiwa kuishi Uganda na Tanzania. Upande wa Uganda kama mwenzangu alivyosema, hicho kitu kina ukweli wake kwamba Uganda kidogo wanaheshimu wageni. Hata Rais Yoweri Museveni aliwahi kusema kwamba mara nyingi unapokaribisha wageni ni kujitengeneza wigo mpana wa kiuchumi, kwa sababu wale watu wanapoingia nchini kwako wanafanya shughuli, wanapofanya zile shughuli wanalipa kodi, yaani kuna maendeleo wanayaacha.
Mhm. Ndio. Mhm.
Umeona, kuna uafadhali huo. Lakini kwa upande wa Tanzania kuna kaugumu kwa upande wa wageni. Sijajua kwa nchi zingine, lakini kwa upande wa Warundi kuna kaugumu. Warundi wengi ambao wamekuwa wanaenda kule
Mhm.
wanajificha wasijulikane. Lakini kuna muda mwingine Tanzania inafanya vile kwa manufaa ya taifa lake na watu wake.
Mhm.
Kwa sababu unajua Burundi ni miongoni mwa nchi ambao wana alama mbaya kwenye nchi za Afrika Mashariki.
Mhm.
Burundi ni nchi ambayo Ukiisema mahala, tuseme kwa mfano kama Tanzania, picha inayokuja kwenye kichwa cha mtu ni kwamba ni mahala ambapo pana vita, watu wake hawana ustaarabu, watu wake ni waovu, mambo kama hayo, kulingana na historia ile, historia ya taifa la Burundi namna lilivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ile inawatengenezea picha ya kwamba hawa watu sio watu wazuri, sio watu waaminifu, kiasi kwamba watu wanapokuwa Warundi wengi wanapokuwa wanaenda kule wanajificha.
Mhm.
Ni tofauti wanapofika Kampala. Kampala Mrundi anajisema mimi ni mtu wa taifa fulani, Msudani anajisema, lakini yeye Mrundi akiingia pale Tanzania ana
Ajificha. Mhm.
kwa Kirundi anasema aliyorobeka. Unaona kitu kama hicho.
Mhm.
Kingine nacho kuna faida kwa Tanzania. Kwa sababu gani? Warundi wanapofika kule wana kawaida, si unaona kwa mfano unapoingia kwenye nchi ya mwenzako, kwa kawaida kuna visa unapewa pale mpakani, kwamba wewe visa unaopewa utatakiwa kuishi kwa muda fulani kulingana na kilichokupeleka kwenye nchi fulani.
Ndiyo.
Kama ni mwanafunzi, kuna utaratibu wa kujisajili kama mwanafunzi ili usome pale. Kama ni mfanyabiashara, napo kuna utaratibu, unalipia pamiti ya muda fulani, labda ni mwaka mzima, labda unaishi. Kila mtu ana namna yake kulingana na namna alivyo. Sasa kuna wengi unakuta wanaokimbilia, wanaotoka Burundi kwenda Tanzania, wengi wanakuwa wanakimbilia kule kwa sababu za kimaisha, kwamba maisha Tanzania anaona, maisha Burundi anaona kama ni magumu kidogo kwa upande wake.
Magumu.
Kwa hiyo anatoka anahamia nchi nyingine, na ni jambo ambalo ni la kawaida duniani kote. Watu huwa wanafanya movement za hapa na pale kwa sababu za kimaisha. Ipo mtu anatoka hapa anaenda Ulaya, mtu anatoka Ulaya anakuja huku. Suna Wahindi hapa wapo wanafanya biashara na wao, zile ni movement za kibiashara, unaona. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilikuwepo tangu mababu zetu, lakini unafuata utaratibu wa kwa eneo fulani. Sasa Warundi wengi wakishafika pale, kwa sababu ya ule ugumu wa maisha, zile pamiti wanakuwa uwezo hawana wa kulipia visa, hawana wa kulipia.
Nazo. Mhm.
Unakuta mpakana anapewa visa ya mwezi mmoja, anakaa miaka 3, 4, 5, 6 mpaka 10.
Mhm.
Unaona kitu kama hicho?
Na ndio inakuwa sababu ya kukamatwa kwao.
Sasa unakuta mara nyingi wakifika kule lazima nchi husika iwe makini na raia wa kigeni ambao wanaingia mle ndani, wawachukulie vile kwamba hawa watu sasa inafikia mahala wanakaa muda mrefu hawalipii permit, na wakati utaratibu wanaofahamu, lakini yote yanakuwaga ni kwa sababu za kimaisha.
Mhm. Asante sana. Meshake, tukikaribia tamati, hivi DRC ni mwanachama wa Afrika Mashariki na hiyo nchi imekuwa ikigubikwa na migogoro ya kisiasa, vita kabisa vya kila siku. Na mumezungumzia faida kwa sasa, ili tuweze kujiepusha na migogoro hiyo, Afrika Mashariki inapaswa kufanya nini?
Asante sana. Kwanza kama nilivyosema, Afrika Mashariki sasa ni kama nchi. Sasa ushakuwa kwenye Afrika Mashariki, vita ikifikia jirani yako, ujue na wewe hiyo vita inakuhusu. Sasa kwa hiyo yani viongozi wa Afrika Mashariki, marais wa nchi nyingine, ngoja nikupe mfano. Sasa hizi kama nilivyosema, rais wa Burundi kuwa yeye ndio muongozi, yani vita ambazo zipo Kongo M23, ilibidi rais kama rais yeye, rais wa Burundi kama rais wa East Africa akusanye marais wa nchi nyingine, wakae chini wajadili ni njia gani ambayo hii vita inaweza ikamalizika.
Mm. Mhm.
Na nakumbuka saa hizi tangu wafungie mkanda ili shida la M23, saa hizi vita vimepungua.
Zimepungua. Mm.
Sasa hiyo ingekuwa DRC haiko kwenye miongoni mwa bara ya Afrika Mashariki, shida mpaka vita mpaka hivi ingekuwa bado inaendelea.
Mhm.
Sasa unaona, na usalama ni kitu muhimu ambacho kila raia wa nchi yote anakihitaji. Hakuna maendeleo wakati hakuna usalama, hakuna elimu wakati hakuna usalama. Sasa unaona, wakati usalama usalama unapatikana DRC, na maendeleo lazima yaonekane kwa nini? Kwa mwendo wa kasi. Sababu mimi kama nina pesa zangu, kama nataka kujenga, siwezi nikajenga sehemu ambayo kuna nini? Kuna vita. Lakini sasa hizi vita viko vinapungua, amani ikiwa inarudi DRC, hata maendeleo yataendelea, yatapatikana. Sasa DRC kama nchi ambayo sasa hizi iko, ni kweli mwendo wa kujiunga na East Africa Community ni process.
Mhm.
Leo unafanya hichi, kesho unafanya hichi, yani ni pole pole. Sasa hizi hata kama DRC imeingia kwenye idara ya Afrika Mashariki mwaka jana, lakini haijakuwa kwenye East Afrika Mashariki totally.
Mhm.
Sasa lakini kuwa tu bado tayari imesha saini mkataba wa kuwa kwenye Afrika Mashariki. Lazima shida ambayo inaikumba DRC lazima iwe ni shida ya nchi zote jirani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Jumuiya kabisa. Mhm.
Ndio maana unaona wanajeshi kutoka Kenya wanaingia, wanajeshi kutoka Burundi wanaenda, wanajeshi kutoka Uganda wanaenda kusimamia usalama DRC kwa sababu ni mwanachama wa nchi za Afrika Mashariki. Asante sana.
Mhm. Kwako Dusa, neno la mwisho ni suluhisho ipi ili Afrika Mashariki iweze kusimama imara kwa umoja?
Ili Afrika Mashariki isimame kwa umoja, cha kwanza ni kuondoa vikwazo ambavyo vipo, ili yani vikwazo vya nchi moja baada ya nyingine vilivyopo katika swala zima la kwamba mtu anataka kuishi sehemu fulani, yani vikwazo vya kibiashara, kielimu, nchi baina ya nchi, vitu kama hivyo. Unaona, vinaweza vikasababisha Afrika Mashariki ikawa na mahala ambapo ni pazuri pa kuishi. Kingine ni masuala ya kusafiri kuingia nchi nyingine, ili pawepo na ustawi mzuri wa kiuchumi, kwa sababu tumeshasema ya kwamba nchi na nchi zinategemeana kiuchumi, kama vile nilivyosema, wengi wanachukua bidhaa huku nchi moja kwenda nyingine. Lazima paondolewe baadhi ya vipengele au vifungu au baadhi ya mikazo ya namna ya kuingia kwenye nchi ya mwenzako. Kwa mfano vitu kama hivyo vya visa, kukaguliwa sana mpakani. Kuna watu wengine vinawapatia uzito fulani, kwa hiyo vinakuwa vinasababisha Umoja wa Afrika Mashariki unakuwa kama hausimami imara. Kodi ambazo ni kubwa, unasafirisha bidhaa kutoka hapa kuleta nchini mwako au nchi nyingine unaipeleka.
Mhm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo kama vikipungua, kunaweza kukawa na ufanisi. Kwa mfano, moja ya manufaa ambayo Burundi ilitakiwa kuyapata ilikuwa ni wakati wa utawala wa Magufuli.
Mhm.
Magufuli na Rais Pierre Nkurunziza kama sikosei, waliwahi kuingia kwenye makubaliano ya kujenga reli
Yeah.
Mhm.
kutoka Tanzania kufika Burundi. Umeona? Laiti kama hii reli ingalikamilika kama ambavyo wao walipanga wao wawili,
Wanaendelea kuijenga.
bado inaendelea kujengwa, ipo.
Bado inajengeka
Inajumuisha DRC, Burundi na Tanzania, sijui na Rwanda na Uganda.
na Uganda.
Ah, sio hiyo nafikiri.
Aha.
Kuna nyingine iliyowekwa nani ilitoa mkono kusaini kati ya Magufuli na Nkurunziza.
Mm.
Ilikuwa ni kama inatoka Tanzania direct mpaka Burundi.
Mm, Burundi. Aha.
Kwa hiyo maana ni kwamba kama ile project ingalifaulu, unajua tatizo la viongozi wetu siku hizi, kiongozi akiondoka hatutembei kwenye zile njia ambazo anakuwa amefanya nini, ameacha. Tunaacha alama za kisiasa tu, tuendelea na mambo mengine. Laiti kama ile project ingali kubali, maana yake ni kwamba leo hii Warundi wengi wangenufaika sana na ile project, wangenufaika kiusafirishaji, watu ambao wangekuwa wanasafirisha watu, kusafirisha bidhaa ingekuwa ni kwa muda mchache, kwa sababu unajua uchumi na wao nao unategemeana. Unaposafirisha bidhaa kwa bidhaa inategemeana na transportation imekaaje.
Mhm.
Transportation inapokuwa nzuri zaidi, ndivyo biashara inakuwa nzuri zaidi. Kwa mfano mimi ni kutoka hapa mpaka Cibitoke tuseme ni masaa 2, lakini leo hii nikipata usafiri ambao utanifikisha Cibitoke kwa dakika 15, maana yake kama kuna bidhaa nachukua Cibitoke, unafikiri kwa siku nitaichukua mara ngapi? Si unaona huo wigo? Maanake transportation ingekuwa kwa urahisi fulani, Warundi tungenufaika zaidi. Umeona? Maana bidhaa nyingi tunachukulia kutokea wapi? Tanzania. Achana na hiyo, kuna bomba la mafuta lilikuwa linajengwa kutokea Tanzania kwenda Uganda. Tanzania nafikiri kama sikosei, ndio ambao walikuwa wanakula percentage kubwa ya lile bomba la mafuta, yaani kwa pasenti kubwa lilikuwa Tanzania kama sikosei, kwa kumbukumbu zangu.
Ndiyo.
Maana yake ni kwamba kama lile bomba, afu lile bomba lilipigwa sana vita na wazungu, umeona kwamba linachafua mazingira, hali ya hewa, vitu kama hivyo. Si unajua siku hizi wamekuja na wanasema wamekuja na wanasema vitu kama midahalo au tunasema Yani wanakuja na kama kutetea haki za mazingira.
Za mazingira. Kumekuwepo na mikutano mbalimbali huko Misri na kule Glasgow mwaka wa 2021 huko Uingereza.
Mikutano mingi. Ndiyo. Sasa Waafrika lazima vile vitu wavitazame kwa makini. Wazungu wanapoleta vitu mara nyingi na wao wanahitaji kunufaika. Lile bomba, kuna video moja niliwahi kuona, kuna wazungu walikuwa wanamwambia Macron, rais wa Ufaransa, bwana zuia lile bomba, umeona, wawekee vikwazo lile bomba, umeona.
Wa Ufaransa.
Yaani maana ni kwamba Waafrika nafikia mara tunakuwa tegemezi sana kwa wazungu. Yaani wazungu ni kama mama zetu au baba zetu, kwamba wana nguvu mpaka kuzuia project ambayo sisi tunaanzisha nchini ambayo inatunufaisha. Magufuli aliona faida ya ile project, Museveni aliona faida ya ile project. Maana yake kama ingalikamilika, maana yake ingalinufaisha Tanzania na Uganda wangalinufaika. Lakini wazungu wakaipiga vita mpaka leo hii sijajua imeishia wapi.
Asante sana Dusa kwa maoni yako, tunashukuru sana. Tunafikiri kwamba wakati ujao tukikualika utaweza kuja hapa.
Hakuna shida.
Na shukrani sana kwa Meshak. Tunafikiri kwamba muda ujao tukikualika utaweza kukuja hapa.
Nipo muda wote.
Na asante sana ndugu watazamaji wa P.I.TV. Hapa tunafikia mwisho wa mudaharo wetu ambapo tumekuwa pamoja na Dusa John Banza na Meshak akiwa ni mchungaji akisomea huko Kampala, na niwakumbushe kwamba Dusa aliishi Tanzania miaka mingi. Na mkihitaji vipindi vyetu mbalimbali mnaweza kuvipata kupitia kwenye tovuti yetu ya YouTube maridadi kabisa, Peace International TV. Bye bye.